Baada ya kubisha hodi Dodoma, hivi ndivyo Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, alivyopokelewa. Ama kwa hakika Dodoma wanaye na wanatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Safari ya kuzitafuta kilomita zaidi ya 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37 inaendelea. Leo tunaanzia hapa nyumbani Chamwino.
Ndugu zangu, majirani zangu, wana CCM, wana Chamwino, CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru, asanteni sana. Ndugu zangu wa Chamwino, najua mengi yamefanyika, lakini Chamwino kwa sababu ni nyumbani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mengi bado yanahitaji kufanyika. Nataka niseme kwamba nikizunguka humu, alhamdulillah, naona idadi ya watu inavyoongezeka. Kwa hiyo najua bado kuna haja ya kujenga mashule zaidi, kuna haja ya kujenga vituo vya afya zaidi. Sasa kwenye hilo niwaahidi kwamba tutakuja kuongeza vituo vya afya, tutakuja kuongeza vituo vya afya 10 na zahanati nyingine 5 ndani ya jimbo la Chamwino. Jimbo la rais halitakiwi kuwa na shida yoyote ile. Kwa hiyo tutakuja kuongeza. Lakini pia najua kwamba tuna shida ya maji, lakini mbunge amesema mradi mkubwa upo. Nataka niwahakikishie tutahakikisha Chamwino yote inapata maji. Kila mwanachamwino anapata maji kwa karibu zaidi. Hilo tunawahakikishia. Lakini pia ujenzi wa barabara zetu, tutakwenda kuongeza ujenzi wa barabara ndani ya mji wetu wa Chamwino. Tutaongeza kilomita 10 kwa kiwango cha lami.
Na kisha tunaendelea Kondoa, Chemba na Dodoma mjini.
Kondoa oye! Kondoa ya maendeleo safi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kwenye sekta ya afya bado mahitaji makubwa yapo, pamoja na kazi tuliyoifanya hospitali ya wilaya, vituo, lakini na zahanati, bado mahitaji yapo, na tunakuja kuongeza zahanati na vituo vya afya. Kwa upande wa elimu na kwenyewe tunakuja kufanya majambo, tunakuja kuongeza kwa sababu tunajua vijana wetu, watoto wetu wanakuwa, mahitaji ya madarasa bado yapo. Kwa hiyo tunakuja kuongeza shule za sekondari na shule za msingi pamoja na nyumba za walimu.
Hii ndiyo Dodoma waitakayo wana Dodoma, kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM.
Kutoka kwa mgombea wa CCM nataka mkoa wa Dodoma upate maendeleo mazuri kabisa.
Mama Samia, tunakuomba sisi wanawake tuliofikia umri huu tunatakiwa tupate bima za kutibiwa bure.
Mimi nataka Dodoma ya kwanza ya kijani, mazingira yao vizuri. Nafikiri tumeshaanza, lakini tuona juhudi watu wahamasishe wafanye vizuri zaidi tofauti na hivi tulivyofikia.
Matarajio yetu ni makubwa, maana alipoanzia na anapoendelea tunamshukuru Mungu, ni mtu ambaye anachapa kazi.
Naomba Mama Samia tufanyie maendeleo wanawake, tutibiwe bure, maji pia tuwe tunapata.
Kwa upande wao, wagombea ubunge katika majimbo yaliyopo hapa Dodoma wanajitokeza mbele ya wananchi kubainisha utekelezaji wa ilani ya CCM 2020-2025 pamoja na kuinadi ilani ya CCM 2025-2030 kwa kuainisha matarajio makubwa ya wananchi.
Umetupatia mradi.
Wa maji Masawi wa shilingi bilioni 1.16. Mheshimiwa Rais, umetupatia mradi wa maji Baura wa shilingi milioni 800. Daktari Samia oye! Mheshimiwa Rais, umetupatia mradi wa maji Sambwa wa shilingi bilioni 3.5. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea ndani ya Kondoa tangu tumepata uhuru. Imewezekana ndani ya miaka 4 tangu umeingia madarakani. Mama oye!
Itiso ndiyo maeneo ambayo watu wanaenda kulima, ndiyo maeneo ambayo watu wakipata matatizo kule kuja makao makuu ya wilaya wanakuja hapa Chamwino. Mheshimiwa Rais, ilikuwa mvua zikinyesha kufika tarafa Itiso ni shughuli, kwa sababu pale Nzali maji yakijaa, kama kuna ambulance na mama mjamzito haiwezi kuvuka, kama sijui kuna nini, biashara zinakatika. Mheshimiwa Rais, nilikulilia ukasikia kilio cha wanachamwino. Mwaka 2024 umetupatia bilioni 14.5 kujenga daraja katika eneo la Nzali kata ya Chilonwa.
Mradi wa maji hapa mjini kati, si mmeona tumeshaanza, uongo kweli? Upo kwenye ilani, tumeletewa hapa. Sisi ni watoto wa mjini, watoto wa town. Mheshimiwa Rais, umetuletea na feasibility iko, feasibility study iko tayari. Umetuletea mradi wa tactic hapa, tutakuwa na soko jipya, tutakuwa na stendi ya kisasa na malami na mataa ya kumwaga. Mnataka nini watoto wa mjini? Mpewe nini? CCM oye!
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Sisi wana michezo, umekwenda kutujengea uwanja mkubwa wa michezo pale Nzuguni. Muda sio mrefu tutaanza kushuhudia michuano ya kimataifa ndani ya jiji la Dodoma na kuwa na uwanja mkubwa wa kimataifa.
Sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, umetuletea hapa Chemba zaidi ya bilioni 9 ziko hapa Chemba. Mheshimiwa Rais, sisi ni wakulima na wafugaji ndani ya wilaya yetu na uchumi wetu wote tunategemea kilimo na mifugo. Mheshimiwa Rais, hujatusahau. Hali kadhalika kwenye wilaya yetu, Mheshimiwa Rais, umetuletea zaidi ya bilioni 7 sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ndio maana tunasema Chemba, wewe ndio rais, hatuna mwingine.
Mkoa wa Dodoma unakuwa kwa kasi kubwa ukiwa ni makao makuu ya nchi, ujenzi wa mji wa serikali, ujenzi wa barabara za mzunguko ring roads, uboreshaji wa huduma za maji, afya, elimu, kilimo hususan zao la zabibu, shughuli za kibiashara na huduma za kijamii vinazidi kuwa bora vikichagizwa na usafirishaji kwa njia ya reli ya kisasa SGR, huku ilani ya CCM 2025-2030 ikibainisha katika ukurasa wa 30 kipengele cha 45 kuwa itakamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato Dodoma. CCM imejizatiti kuwatumikia wananchi.
Oktoba tutapita kila mahala, nyumba kwa nyumba, shina kwa shina, tawi kwa tawi, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, kitanda kwa kitanda, tukifafanua uwezo na ubora wa wagombea wetu katika ngazi zote za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, Baraza la Wawakilishi, wabunge na madiwani, na kuhakikishia Mheshimiwa mgombea wetu na rais wetu kwamba mwaka huu ushindi utakuwa mkubwa kuliko wakati wowote wa uchaguzi katika mfumo wa vyama vingi.
Rekodi za huko nyuma zinaonyesha kwamba kila mara tumekuwa tunawapa marais wetu wagombea kura nyingi kuliko mikoa mingine katika jamhuri yetu. Sasa nawaomba safari hii, ndugu zangu wote wa mkoa wa Dodoma, tutampa kura zetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nataka niwaambie ndugu zangu hawa Kule ambapo umekuwa ukinituma, rais wetu ana heshima kubwa. Kwa hiyo huyu sio mtu wa kubabaisha. Wenzetu wanatamani huyu ndio awe rais wao. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nawasihi sana, Oktoba 29 tunafanyaje? Oktoba 29.
Ni kwa mantiki hiyo, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuiendeleza Dodoma, wananchi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla, kwa kubainisha vipaumbele mbalimbali mara tu atakapopata ridhaa ya kuwaongoza Tanzania.
Awamu ya tano tulifanya maamuzi ya kuhamia Dodoma. Tulifanya kazi kiasi tulichokifanya, lakini awamu ya sita tumekwenda kuendeleza uhamiaji wa Dodoma. Tunavyozungumza hivi, taasisi zote, mihimili yote ya dola tayari imekaa kitako Dodoma, iko hapa. Mji wetu wa serikali unaendelea kukamilika na kazi zote, maamuzi yote makubwa sasa yanafanywa hapa Dodoma. La pili, ndani ya mkoa wa Dodoma haijapata kutokea. Tumemimina trilioni 9 na bilioni 500 kwa miradi 3093 ndani ya mkoa wa Dodoma. Jengine, mbali na kuongeza majengo na kuipandisha hadhi hospitali ya Benjamin Mkapa, wilaya za Dodoma sasa, Bahi, Chamwino na Kondoa wana hospitali za kisasa za wilaya ambapo vipimo vyote vinapatikana huko, na tunamalizia Chamwino na Kongwa na wenyewe watakuwa hivyo hivyo, vipimo vyote vinamalizika hospitali ya wilaya. Jengine, tumejitahidi kufungua fursa za ajira, kuvutia uwekezaji, kujenga viwanda, viko ambavyo vimefunguliwa, viko ambavyo viko kwenye hatua za kumalizwa. Lakini pia fursa za wafanya biashara wadogo wadogo. Ujenzi wa soko lile ni jambo kubwa katika kutengeneza ajira za vijana wetu. Mengine yamesemwa hapa, barabara ya mzunguko, lakini pia SGR imefungua Dodoma kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Biashara imekuwa kwa kiasi kikubwa ndani ya mji wa Dodoma. Ndugu zangu, pamoja na hayo, amesema mbunge mmoja hapa, umeme tayari tunaendelea na kazi ya kumaliza vitongoji ili kila mtu aweze kupata umeme wa kujimulika, wa kufanyia kazi Wa kulinda usalama wa maeneo yetu. Sasa kama nilivyosema, haya mengine tutakwenda kuyazungumza kila maeneo ambako tumepita. Wabunge wenyewe watasema iliyofanywa na chama kitawaambia tulivyojipanga kule mbele. Lakini kwa ujumla kwa Dodoma, chama kimejipanga na yafuatayo: kumalizia tatizo la maji ndani ya mji wa Dodoma, kwa sababu Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi, si vyema kuwa na shida ya maji. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji kupitia mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria hadi hapa Dodoma. Lakini la pili, tunakwenda kumaliza ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litasaidia kuleta maji hapa Dodoma. Lakini jambo jingine, umeme. Umeme wakati mwingine mdogo, lakini pia unakatika. Tumejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Chalinze hadi Dodoma ili tupate umeme mkubwa wa kilowati 400 na Dodoma iwe ya viwanda. Dodoma kazi zote zisisite kwa sababu ya umeme. Jengine kubwa ndani ya Dodoma, tunakwenda kumaliza uwanja wa kimataifa wa Msalato, na ni matumaini yetu ifikapo mwaka 2027 wale watakao kuja kufanya mazoezi ya AFCON hapa Dodoma watue Msalato, mambo yao yamalizie pale. Jengine kwa Dodoma, na vizuri hili ninalolisema, waziri wa hili ametoka hapa Dodoma. Tunakwenda kuongeza kasi ya upimaji na usajili wa ardhi ili kumaliza migogoro, na Ndejembi ndiyo mwenye wadhifa huo. Sasa sijajua ataendelea nao au nitampanga kwengine, sijajua bado. Jambo jingine ni kukamilisha ujenzi wa kiwanja kikubwa cha mpira wa miguu hapa Dodoma, ambapo mkandarasi tayari amepatikana. Tukimaliza pilika hizi, tumeshamkabidhi site, tukimaliza pilika hizi anakwenda kuanza kazi. Mbali na kile kiwanja ambacho Mavunde amekizungumza, kuna kiwanja chengine kikubwa. Jambo jingine ni kuvutia uwekezaji mkubwa hususan kwenye viwanda na uongezaji wa thamani. Juzi nilisema tunajipanga kuwa na kongani za viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayopatikana kila mkoa au kila wilaya. Kwa Dodoma hapa, kama mnavyojua, tumeanzisha kilimo cha mashamba makubwa cha ndugu zenu katika programu ya BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora. Wamelima mazao tumeanza kuyaona. Kinachofuata ni kuwawekea viwanda waongeze thamani, kama ni alizeti waongeze kufanya mafuta kwa kiasi kikubwa, kama ni zabibu watengeneze mvinyo kwa kiasi kikubwa, kama wanalima chochote kile waongeze thamani waweze kuuza. Kwa hiyo kongani za viwanda zinakuja pia Dodoma. Wanavyuo mpo? Mkihitimu tunawatayarishia fursa kabisa. Pamoja na mipango na mikakati yetu hiyo mikubwa, ilani yetu inatuelekeza kujenga taifa lenye ustawi na linalojitegemea. Huu ndio mwongozo wetu. Hivyo basi hatuna budi kukuza uwezo wetu wa ndani katika kutekeleza vipaumbele vyetu vya maendeleo.
Ilani ya CCM inaakisi nguzo namba 2 ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025-2050 kama inavyosomeka katika utangulizi ukurasa wa 7 kuwa, na hapa na nukuu, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Nguzo hii inalenga kujenga rasilimali watu yenye ujuzi, maisha yenye staha, usawa na utu kwa Watanzania wanaotarajiwa kufikia zaidi ya milioni 118 ifikapo mwaka 2050. Mwisho wa kunukuu.
Na huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.